Bwana Yesu asifiwe. Zimebaki siku chache. Amen. Zimebaki wiki tatu tu. Mwambie jirani yako zimebaki wiki tatu tu. Amen. Mbona umwambii kwa matumaini? Mwambie tena kwa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tafsiri nyingine umemaliza, unakaribia kumaliza siku 21. Alafu unaanza 21 tena. Halo. Pokea neema kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Unajua kipindi kile kuna mwaka waliniuliza, nadhani ilikuwa mwaka jana. Hapa sasa mbona siku zinaongezeka? Musa akawa alifunga siku 40 na masiku yake. Sema masiku yake. Hata wewe akiongezeka masiku sio dhambi. Amen. Sema amina basi. Pokea huo udhihirisho katika jina la Yesu. Tutaka tuangalie vitu vichache. Ili useme umefunga, unahitaji vitu vitatu vya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Utaka kusema umefunga, hivi vitu vitatu lazima viwepo. Bwana Yesu asifiwe. Pokea neema kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Kitu cha kwanza ni funga yenyewe. Mwambie jirani yako funga yenyewe. Lazima ukubali kutesa huo mwili kwa kuambia we mwili hautakula. Nilikuwa nasoma other interpretation, tafsiri zingine za Biblia kuhusiana na fasting. Ukisoma fasting ni kufunga chakula na maji. Amen. Hiyo ndio fasting, hiyo ndio kufunga chakula na maji na kutesa huo mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kutesa huo mwili. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kama kila siku unalala kwenye magodoro, basi siku nyingine ulale hata hapo chini. Amen. Utese huo mwili. Kuanzia sasa pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Ukiangalia Esta 4 mstari wa 16, aliwaambia watu wakafunge kwa ajili yake, wasile wala wasinywe. Esta 4 mstari wa 16. Asema uende ukakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku tatu. Msile wala kufanya nini? Si umeelewa tafsiri ya kufunga? Msile wala msifanye nini? Angalia hata Yesu alipokuwa siku 40, Biblia inasema aliona njaa. Maana yake alikuwa hali. Bwana Yesu asifiwe. Elia akala chakula kile, akaenda kwa nguvu ya chakula hicho siku 40. Maana yake alikuwa anakula. Kwa kufunga ni kutesa huo mwili. No food, hamna kula. Kuanzia sasa pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Unakiona chakula unakiambia hapana. Sio wakati wake. Sio majira yako. Na kile chakula kinakutii. Kuanzia sasa pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Anasema usiku na mchana nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Mkafunge. Kuanzia leo pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Ukiangalia Luka 4 asema naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Alikuwa afanye nini? Alikuwa afanye nini? Watu wangu wanakompea ule mfungo, kufunga mfungo wa siku 21 sawa. Maana Danieli alikuwa hali vitu vitamu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ile fasting ya Danieli alikuwa hali vitu vitamu. Labda uitumie hiyo. Lakini ukisema siku 40 hamna chakula chochote. Bwana Yesu asifiwe. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Na unaweza pokea neema ya kuweza katika jina la Yesu. Sema amen aliye tayari kufunga. Sema amen aliye tayari kufunga. Na hata ukiangalia Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari ule wa 3, Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Bwana Yesu asifiwe. Yuda yote tangaza mbiu ya kufunga. Kaambia hakuna kula, wote tuelekeze uso wetu kwa Bwana. Kuanzia leo pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Hii ni lifestyle, ni maisha ya watu wa Israeli. Na kwa sababu ni uzao wa Israeli, Ibrahimu, Yakobo baba yako, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kwa tunaposema kufunga, amen, ni kufunga kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kula na kunywa. Kula na kunywa. Kuanzia leo hiyo neema inakuja kwako katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nimesema hiyo ni sehemu ya kwanza. Ili uweze kusema ya kwamba ninafunga, lazima ukubali kutokula na kunywa. Na kitu kingine cha pili, lazima uwe mwombaji. No fasting without prayer. Hakuna kufunga pasipo kuomba. Ukisoma kwa habari ya Yehoshafati anasema nao wakamtafuta Bwana uso. Tunaposema tunatafuta uso wake ni kuomba. Mwambie jirani yako ni kuomba. Mwambie tena ni kuomba. Sasa usema kwamba unafunga lakini uombi, ni sawa na mtu anayeshinda njaa. Lazima uwe tayari kuomba. Kuanzia sasa hivi roho ya kuomba inaanza kufanya kazi kwako katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Sema amina kama tuko pamoja. Huwezi kusema kwamba unafunga bila kuomba. Halo. Pokea neema ya kuomba katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuomba katika jina la Yesu. Angalia Nehemia 1 mstari ule wa 4. Kitabu cha Nehemia 1 mstari wa 4. Anasema hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikafanya nini? Yes. Nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Ndio maana tunachapa haya maombi ndugu yangu. Halo, usingesema tu mfunge.
Wao usingekuwa na kazi ya kuanza kutuma haya kwenye mitandao, kutuma kwenye nini, kama hayana umuhimu wowote. Ili uweze kukamilisha kufunga, lazima uombe. Lazima uombe. Kwa sababu lazima umwambie Mungu unafunga kwa ajili ya nini. Si ndio tafsiri yake? Kwa sababu kitendo cha kuomba ni kupata muda wa kumwambia Mungu, ninafunga kwa ajili ya 1 2 3 kwenye maisha yangu. Ninafunga kwa ajili ya hiki, ninafunga kwa ajili ya hiki. Kwa hiyo lazima upate muda wa kumwambia. Halo, kuanzia sasa hivi pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Unaangalia kwenye maombi kama haya siku 40, hatuna sehemu nyingi sana inayohusika na kanisa. Tunahusika sana na maisha ya kwako. Kama ukiangalia vizuri. Kwa kipindi chote cha siku 40 tunaongea na Mungu kuhusiana na maisha tulionao sisi. Kwenye ule mfungo wa siku 21 ndio asilimia kubwa ni maombi kwa ajili ya kanisa peke yake, kanisa peke yake. Kwa hili kwa ajili yako lazima tumwambie Mungu tumefunga kwa ajili ya kukataa mauti. Tumefunga kwa ajili ya kukataa magonjwa. Tumefunga kwa ajili ya rehema. Tumefunga kwa ajili ya uponyaji. Tumefunga kwa ajili ya neema kwenye maisha yetu. Lazima upate muda wa kumwambia Mungu. Sio unafunga tu kibubububu. Mungu anakuuliza umefunga kwa ajili ya nini? Unaambia nimefunga tu. Sasa umefunga kwa ajili ya nini? Nimefunga tu. Sasa umefunga kwa ajili ya nini? Nimefunga tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uwe na makusudi ya kumwambia nimefunga kwa ajili ya 1 2 3. Na ili umwambie lazima uombe. Kuanzia sasa hivi roho ya kuomba inafanya kazi kwako katika jina la Yesu. Sema amina kama tuko pamoja. Angalia Danieli. Danieli 9 mstari ule wa 3. Anasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi. Ili kutaka kwa nini? Anasema na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukija naweza kutoka asubuhi, nikishatoka tu nyumbani, aidha nije nilale hapa chini, aidha nikalale ofisini. Mwambie Baba, natisha huu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwangu aishazoea. Jana alikuwa ananiuliza walinzi wale wanaolinda pale. Sasa pasa hivi wewe unatuliaga? Nikamwambia hivi damu yangu bado inachemka, siwezi kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa kama damu inachemka sasa nikae nafanya nini? Lazima niinuke, nitoke, niende nikamtafute Mungu, nirudi, nimtafute Mungu, nirudi, nimtafute Mungu, nirudi, nimtafute Mungu. Yes. This is the time of investment. Wakati wa kuwekeza katika kuomba. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Asema nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaugua, nikasema, e Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikae maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake. Mstari ule wa 5 anasema tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upate muda wa kuongea na Mungu kwa nini unafunga. Sio, mnanielewa wapendwa? Lazima umwambie Mungu ninafunga kwa ajili ya nini? Na hiyo ni lazima uombe. Halo? Halo? Sio tu huu ndio muda wenyewe wa kufungulia, unakula. Anasema huu ndio muda wenyewe, huu ndio muda wa kufungulia huu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. No prayer. Hakuna kuomba. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Hata mimi ninapofunga nafunga kwa ajili yako pia.
Na hata wale wanaokuja maombi ya usiku wanajua kabisa. Umesha kusikia pasta ni ombeni kwa ajili ya pasta? Umesha kusikia? Change my story. My story ya nani? Ya kwako. Kuanzia leo pokea neema ya kimgeuko katika jina la Yesu. Sema amen kama uko tayari kuomba. Sema amen kama uko tayari kuomba. Haleluya. Haleluya. Kuanzia leo neema ya kuomba inaingia kwako katika jina la Yesu. Tuangalie hata Ezra. Ezra 8 mstari wa 23. Anasema nini? Anasema basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutaka. Walikuwa na mambo yao. Mwambie jirani yako walikuwa na mambo yao. Sasa wewe unafunga tu kibububu. Mungu anakuuliza mbona umegoma kula? Unamwambia nimegoma tu. Mbona umegoma kula? Ah, nimegoma tu. Mbona umegoma kula? Ah, nimegoma tu. Sasa kwa nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo waga mnaangalia hata wafungwa watu gani, hata wanafunzi chuo wakigoma wanasema tumegoma kula. Lazima mkuu wa shule aje hapo, sura imebadilika rangi. Sasa mbona mmegoma nyinyi? Ambia hapana. Kila siku mnatulisha maharage bwana. Wasiposema wakagoma tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watandikwe viboko. Kwa sababu mmegoma kula, lakini hamsemi mmegoma kwa sababu gani? Au uongo unachosema? Watu waliosoma chuo sekondari wanajua hivyo. Kigoma lazima mseme maharage ya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya tunaona minyoo kwenye maharage. Wanaosafisha wasafishi vizuri. Mkuu wa shule anasema sawa, nitashughulikia. Lakini sasa wewe unagoma kula, alafu Mungu anakuuliza sasa umegoma kwa ajili gani? Unakaa kimya. Kwanza leo pokea neema ya kumsihi Mungu katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Haleluya. Kwa hiyo nimesema na wewe vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza unapofunga, amen. Na cha pili unapofunga lazima uwe tayari kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho utamalizia kitu cha tatu na kitu cha nne. Sema amen kama tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Unaweza kufunga tu kwa ajili ya rehema. Mwambie Mungu mimi naomba rehema. Naomba rehema. Nilikuwa nasoma nani moja hivi ambayo ilikuwepo kwenye ofisi yangu. Ile kanisa wamefunga siku nzima kwa ajili ya rehema. From morning to evening. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata sisi tuna kipindi hicho kwenye siku 21 kuna maombi tofauti tofauti pale. Halo? Si unanielewa ninachosema? Haleluya. Lakini maombi tunaoomba hapa ni kwa ajili yako. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuomba katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, ukifunga usipoomba ni sawa na mtu aliyeshinda njaa. Kwa usifunge hivi. Mwambie Mungu, kwa nini nafunga? Halo? Ndio maana Yesu alipotangaza mbio kufunga na kuomba, kesho yake asubuhi alienda kumwambia kusudi lake mfalme, kwa nini Wayahudi wote waligoma kula? Akaambia kwa ajili ya hiyo tu. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Sema, Baba, katika jina la Yesu, kwa wingi wa uweza wako na kwa mamlaka yako, Baba, achilia neema ya kuendelea kufunga na kuomba ndani yangu katika jina la Yesu. Achilia hiyo neema ndani ya mwili wangu, ndani ya fahamu zangu, ndani ya hisia zangu. Neema ya kufunga na kuomba iingie ndani yangu katika jina la Yesu. Baba, niingizie hiyo neema. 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 Neema ya kufunga na kuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ingiza ndani yangu hiyo neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.